Nimekubali kuchukua hizi nguvu ili niweze kusaidia watu.
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo, sijui ni wewe.
Baba. Mama. Kasi. Mama. Mama. Mama.
Umejitahidi kuleta competition kidogo. Yaani angalau umenigusa kwenye nguvu zangu kidogo, ila bado nimefanikiwa kukumumusa. Kinachofaa ni kufanyia wewe, labda nikuimbie kanyimbo kadogo kasadi. Umejitahidi kuniingiza kwenye hisia kidogo, ila ngoja nikuimbie kanyimbo. Basi jitahidi kuingia kwenye hisia. Sikiliza chuma hiyo. Miau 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 miau. Haijakaa sawa. Ngoja nikupige na kingine. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Miau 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 miau. Kuingia kwenye hisia, pumbavu wewe.
Yaani mtoto wa kiume umeweka bando la 2100 alafu unaangalia. Huo ni umama. Mkamatu wote nyie. Mpeleke kwa Blaza Didi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Pumbavu, shenzi. Hivi machoduzu, unachukulia so simple kumpiga kidunga? Au ile mimumuso ulionifanyia pale ukahisi una uwezo wa kuirudia? Never, never. Yaani wewe kwa sasa ni katoto kadogo sana kwangu, kwa sababu nipo na mtu mmoja anamuita Konakuze, Kuze wa Makuze. Kwa zamani uliniweza, ila kwa sasa vaa pampas tena. Na usige tabia tabia za kijinga kijinga kama za vunja bei.
Zindana, jitokeze, nishakuona. Alafu hiyo michezo unayocheza ni michezo ya kitoto sana. Jaribu kuweka mbali na watu wazima.
Nadhani unafahamu kilichonileta duniani. Kazi uliotumwa na mkuu imekushinda, na sasa huu ni wakati wangu wa kumwonyesha mkuu kuwa ninaweza.
Hivi Zindana, unadhani unaweza kuniangusha mimi?
Hivi unanielewa? Tabia ya Tony sio nzuri ya kutoka kuwavimbia hadi mablaza zako. Ukija kurudia, I miss you, I will forget you, I will remember you, na kuja kukili samakta pera huwa tala. Shenzi. Hamtere bina isakute tere bina kya judumera. Nyimbo ya huruma initabasamu kwa mbali. Vipi kuhusu hicho kipigo? Nadhani nimekupiga pasipo kukusudia, ulizani unaniweza. Sasa nina nguvu, nimepewa nguvu. Nadhani unampata Konakuze, Kuze ya Makuze, mtu kati ya watu. Sasa nahisi sitokuwa mtu wa pembeni, nitakuwa sasa mtu wa watu. Nitawapiga vikaragosi kama nyie mpaka mfe. Na sasa kama mimi nilia uwi hoteli ya mama nafua. Natamani nikupatie kitu, ila naamini hautofurahi, maana kinaenda kukuathiri hadi ubongo wa nyuma, kuanzia oblongata mpaka medium ubongo. Pumbavu wewe.
Unataka nitumie zile nguvu za Merlin, Asa na Morgana, ndio? Basi sawa.
You to say Alisian. Hii ndo ndorozuda. Unaitaka si ndio? Basi ngoja uipime uzito wake, kilogramu 10 ama 2.
Nadhani unakiona hichi kitu hapa mbele yangu. That is fantastic. Tena ni kitu ambacho nimekiandaa nikiwa najua utakileta. That is for you.
Naitwa Konakuze, Kuze wa Makuzo, mtu kati ya watu. Oh. Alafu sitoshe wewe ni mtoto mdogo sana. Hauna nguvu za kuniangusha mimi. Na ukiendelea kunifuatilia utaumia. Kaa mbali. Fuata yale majukumu yako unayostahili kuyafanya. Usijaribu kunichunguza. Nadhani umenielewa Zindana.
Unajua hata ukiingia TikTok kuna for you, kuna frequency, kuna home na away. Sasa hii ni for you. Natamani unifollow kabla sijafanya chochote, na usijaribu kufanya chochote, maana naamini kitakachokukuta hapa ni nje anachokifikiria.
Leo umeniweza, umeniweza. Hamna shida. Kumbe hujanimwaga maziwa.
Na nilitaka nikuonyeshe mambo mengi sana, ila kwa haya machache nimeona ushafuliwa. Tena ulisema mimi ukinipa bomba si nzuri, ila wewe unajua kuchangamkia bomba, mdogo wangu. Sasa kuna simu nimeipata, ngoja nikamsalimie kwanza Amina, huenda anahitaji nimpelekee taarifa zako. Pumbavu wewe.
Hakuna hata wambea walioniangalia. Nini sijifunge.
Giza limeficha uchawi, giza. Giza limeficha maovu, giza. Nikitembea kwa hofu, nasikia kelele, ni sauti au ni mawazo, sijui ni wewe.
Samahani dadangu, samahani. Naitwa Zindana, ni mgeni kwenye huu mtaa.
Vipi?
Nilikuwa nikiwasiliana na mpenzi wangu toka juzi usiku, lakini mpaka sasa simu yake haipatikani. Nimekuwa ni mtu wa kuhangaika sana. Naomba unisaidie dadangu, kama utajali.
Unajua nini? Mnazingua sana. Mnapenda sana mapenzi. Alafu anaanza kuwaliza. Matokeo yake mnagangaganga barabarani. Alafu wewe kwa nini kakuzimia simu?
Nisaidie tu dadangu.
Unazingua. Sema nini? Pale maskani mimi nakaa na dogo janja. Sawa? Kwa kama vipi? Twenzetu nikakupe hifadhi, lakini kwa muda tu.
Asante sana dadangu, nitashukuru sana.
Acha uchawi.
Wasikia? Huyu sister ana shida, sawa? Kwa hiyo nimemleta hapa nyumbani, tutakaa naye. Si umenielewa hapo? Wewe ng'ang'aa macho kama globe ya mchawi sasa. Uko free lakini
Niko sawa.
Vipi?
Huyu mgeni simuoni, sijui ameenda wapi.
Yaani hapo bado kama mechi ndio inaanza.
Sikia. Mabono ni mdogo wangu, sawa? Tutakaa naye hapa nyumbani.
Ndio.
Japo ana kiburi kiburi hivyo, itabidi umzoee. Lakini pia sio nyuki wa mashineni huyo. Si umenielewa?
Hamna shida dadangu, nashukuru.
Nimekubali kuchukua hizi nguvu ili niweze kusaidia watu na kutoa giza zilizotanda. Hii ndio dusu aliyozua mzee wa kumwaga maziwa. Tilipo hii ni kuwamwaga tu.
Nikiketi chini na shangaa sana, wapi utu, wapi heshima? Maana kila kona wanakimbilia mali, haki na upendo vimewekwa mbali. Yani wai uchelewe bado utalia, kila mtu anakimbiza ndoto za dunia, kisa pesa na mali, wengine wanumia. Dunia imefika mwisho, si siri nakwambia. Ndugu kwa ndugu sasa ni maadui, jirani haoni tena huruma kweli. Moyo wa binadamu umejaa giza, haki za wanyonge zimewekwa kando kabisa. Ona mara mdogo